Mpango wa Israel ni kuteka maeneo zaidi huko nchini Syria. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, jeshi la anga la Israel limefanya mashambulizi zaidi ya shabaha 250 ya kijeshi nchini Syria tangu mabadiliko ya mamlaka nchini humo, zikiwemo kambi za kijeshi, makumi ya ndege za kivita na helikopta, mifumo ya makombora ya kutungulia ndege na maghala yenye makombora mengine. Kitendo cha kufanya mashambulizi hayo kinathibitisha kwamba Israel ina mpango wa kuhakikisha inaiacha Syria ikiwa katika hali mbaya. Licha ya wanamgambo wa HTS ambao wameiondoa serikali ya Bashar al-Assad kuwa na baadhi ya silaha, lakini kuendelea kufanya mashambulizi kwa silaha za Syria ni mpango mwingine ambao Israel inaujenga wakati huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya utawala na kuteka baadhi ya maeneo mengi katika taifa hilo. Ikumbukwe wakati huu tayari imeshachukua eneo la Golan Heights ambalo imesema kwamba eneo hilo haliwezi kurudishwa tena kwa Syria. Hata hivyo, kwa mujibu wa redio ya jeshi la Israel imeripoti kinukuu chanzo ikisema hii ilikuwa moja ya operesheni kubwa zaidi katika historia ya jeshi la anga la Israel. Ripoti hiyo ilisema makundi ya upinzani wa Syria yenye silaha yaliuteka mji mkuu wa Damascus siku ya Jumapili, ambapo waziri mkuu wa Syria Mohamed Ghazi al-Jalal alisema kuwa yeye na mawaziri wengine 18 wameamua kusalia katika mji mkuu baada ya Rais Bashar al-Assad kuondoka kuelekea nchini Urusi. Jalali pia alisema alikuwa akiwasiliana na viongozi wa makundi ya wapiganaji walioingia mjini, lakini wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema rais wa Syria Bashar al-Assad alijiuzulu na kuondoka Syria baada ya mazungumzo na baadhi ya washirika wa Syria. Lakini wakati huu Urusi inasema kwamba mpango wa Israel kuendelea kuchukua maeneo zaidi ni mpango ambao utasababisha amani kuondoka katika maeneo hayo. Israel inafanya jambo ambalo halipaswi kuendelea kufanyika. Kitendo cha taifa hilo ni kwamba Urusi hatuelewi ni sehemu gani ya miinuko ya Golan ambayo Israel inasema ni yake na kwamba ilitawala tangu lini. Huu ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Urusi inarekodi taarifa zinazokinzana kutoka Israel kuhusu hadhi ya miinuko ya Golan na haielewi ni sehemu gani ya eneo hili Israel inamiliki na kusema kwamba ni sehemu yake muhimu. Balozi wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Bwana Vassily Nebenzia alisema katika baraza hilo, tunasikia jumbe zinazokinzana zikitoka Israel. Balozi wa Israel alituma barua akisema kuwa hayo ni maamuzi ya muda kutokana na ombo lililotokea huko. Na kisha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mkutano wa waandishi wa habari alisema kuhusu milima ya Golan kama sehemu muhimu ya Israel. Anasema Bwana Vassily Nebenzia, balozi wa Urusi katika baraza la Umoja wa Mataifa, ambapo alieleza katika mkutano huo akisema kitendo hiki ni kitendo ambacho Israel inatafuta kutengeneza vita vikubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, mataifa kama vile Misri, lakini pia mataifa kama vile Qatar nayo yamepinga juu ya jambo hilo, lakini kitendo cha kuendelea na mashambulizi ni kitendo ambacho kinazidisha kuongeza tofauti na kutengeneza kutokuwepo kwa amani. Ikumbukwe wakati huu baadhi ya raia wanaanza kurejea katika taifa la Syria baada ya kuona kwamba Bashar al-Assad hayupo tena madarakani, lakini vita ndio kama kwanza vinaanza tena na vinaanzishwa tena na Israel. Israel inaanzisha vita katika eneo la ukanda wa Mashariki ya Kati, hasa eneo hili la Syria. Ni wakati ambapo taifa hilo linatengeneza mgogoro mpya. Tuna hakika waasi wataibuka tena, anasema Bwana Nebenzia. Lakini sasa hatujui ni sehemu gani ya Golan Heights inayochukuliwa kuwa muhimu kwa Israel na wao kukiuka eneo la Bufa, Nebenzia aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumapili. Netanyahu alisema makubaliano yaliyofikiwa muda mfupi baada ya vita vya Yom Kippur vya mwaka 1973, pia vinajulikana kama vita vya siku sita, vita vya Ramadhan, hayakuwa halali tena kwa sababu majeshi ya Syria yaliacha nafasi zao na hivyo kuamuru jeshi la ulinzi la Israel kwa muda kuchukua eneo la Bufa katika milima ya Golan na hivyo kuhalalisha eneo hilo kuwa katika mikono ya Israel, na kwamba waziri mkuu huyo anasema hawawezi kuliacha tena eneo hilo la Golan. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.